Anasema Mola wetu mtukufu Subhana, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun walladhina kasabu sayiati, na wale ambao katika dunia hii pamoja na mitume waliokuja, pamoja na vitabu vilivyoletwa, pamoja na wana wazuoni kufanya kazi ya mitume wa Allah, wao wakachuma yasiyofaa. Mungu anasema jazau sayiati, malipo ya mabaya walioyafanya, bimithiliha, ni kwa mfano wa hayo mabaya walioyafanya. Kwa hivyo utakapofanya maaswi, elewa utakwenda kulipa maaswi. Usifikirie ufanye maaswi alafu kalale pema peponi ndiyo ikubebe kukupeleka peponi kweli. Yale ni maneno ya wenye kusema tu, kamanda kalale pema peponi. Pepo sio yako wewe, wala pepo haipati mtu kwa hizo ngonjera za kamanda kalale pema peponi. Ibada zako na twaa zako na khaufu zako kwa Allah tabaraka wa taala ndio zitakazosababisha upate radhi za Mola wako. Walladhina kasabu sayiati, na wale waliochuma madhambi, jazau sayiatin, malipo ya yale maovu walioyachuma, bimithiliha, ni kwa mfano wa hayo madhambi walioyachuma. Ay walladhina amilu sayiati fi dunya, wale waliofanya machafu hapa duniani, faasau llaha, wakamuasi Allah subhana, wakafaru, wakafa makafiri katika dunia hii, fasayujizauna, hao watalipwa ala sayiati bimithiliha, kwa lile ovu kwa mfano wa ilo ovu moja kwa moja. La yuzaduna ala dhalika, hawatazidishiwa ovu moja kwa dhambi moja. Falhasanatu, ama matendo mema, mudhaafatun, yanaongezewa malipo yake, bifadhilillahi, kwa ihsani za Mwenyezi Mungu. Kifanya jema moja, Mungu analiongeza. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, munalikutaje? Huwa khaira wa a'dhama ajra, linakuwa hivyo. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Lakini kauli nyingine ya Mwenyezi Mungu hakutaja hata hisabu, anasema man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari kumkopesha Allah, fayudhaifuhu lahu adhaafan kathira, ili Mungu aje kumlipa maradufu, manyongeza na manyongeza. Katika upande wa mema, ukifanya moja analipa Mungu mpaka 700 na nyongeza, lakini ukifanya dhambi moja kwa moja. Sawa eh? Tayib. Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, watarhaquhum dhillatun, lakini nyuso zao watu hawa maaswi siku ya Kiyama zitafunikizwa na udhalilifu. Aitakashahum dhillatun wa hawanun ma lahum min Allahi min asimin, hawanaye kutokana na hatua zake Allah anapotaka kuchukua, hakuna wa kuwatetea na kuwanusuru, hakuna atakayesema haiwezekani, hakuna, bali atadhalilika mbele ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma lahum, hawanaye, min Allahi, kutokana na kuchukua hatua kwa Allah, min asimin, hawana atakayesimama kuwatetea Kusema ya Allah, hili hapana, usiwafanye hivi, haiwezekani. Hakuna hivyo. Yauma tubola sarairu fama lahum min quwwatin wala nasir. Siku hiyo yale maovu yote yatakuwa wazi na hakuna mwenye nguvu atasema mimi aibu zangu haiwezekani kuonyeshwa hapa, na aibu zitaonyeshwa. Si tunaswali na wewe alafu usiku unakwanga? Si tunaswali na wewe kumbe wewe mshirikina? Si tunaswali na wewe kumbe usiku unapiga watu? Si tunaswali na wewe kumbe wewe si mtu mzuri? Elewa, siku ya Kiyama tutakujua, na tutakuja kukujua katika wakati ambapo sisi tutakuwa tunakucheka wewe. Sawa? Ehe. Tayib. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, watarhaquhum dhillatun ay taghshahum dhillatun wa hawanun ma lahum min Allahi min asim. Kaannama, anasema subhanahu wa ta'ala, hali yao itakavyokuwa, kaannama ughshiyati wujuhuhum, kama kwamba zitakuwa zimefunikwa nyuso zao. Hali itakavyokuwa nyuso zao, kaannama, kama kwamba ughshiyati wujuhuhum, zimefunikwa nyuso zao, qita'an minal laili, na pande la usiku wa kiza, mudhlima, pande la usiku wa kiza lililo na kiza kweli kweli, yani msu sura lake litakuwa jeusi mno, jitu baya kabisa, linaelekezwa kwenda katika moto wa Jahannam. Hatokwenda katika moto wa Jahannam akiwa katika furaha na nuru. Kwanza atadhalilika, pili atakuwa duni, sura yake itakuwa sio. Anapelekwa katika moto wa Jahannam hali akisunukia, anakwenda zake katika Jahannam. Naudhu billahi min dhalika. Tunakwenda pamoja eh? Kaannama, kama kwamba ughshiyati wujuhuhum, zimefunikwa nyuso zao, qit'an min al-laili mudhlima, ay kaannama ulbisati wujuhuhum min qatri sawa, min furti sawadi, kutokana na weusi uliopindukia, wadhulmati, na giza, qit'an min dhalami llaili, kama vile pande la giza la usiku. Allah anasema ulaika, watu watakaokuwa katika sifa hiyo, ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, na watu wa motoni na wao kama wamekufa makafiri, wakiingia motoni hawatoki tena. Sawa eh? Waliokufa makafiri wakiingia motoni hawatoki tena. Na kafiri, hakuna kafiri atakayeingia peponi, labda wale waliokuwapo katika vile vipindi ambavyo mitume hawapo, hao wako katika mashiatullah. Lakini wale waliokuja wakawawahi mitume, wakaikataa haki, wakafa na ukafiri, hao ni milele katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalika. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wa yauma nahshuruhum jamia, siku ambayo tutawakusanya makafiri wote, au tutawakusanya viumbe wote. Wa yauma nahshuruhum jamia, na siku ambayo tutawakusanya viumbe wote. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tutawambia wale waliokufa na ukafiri, wale washirikina wao tutawambia makanakum antum wa shurakaukum, bakini nafasi yenu hapa nyinyi washirikina na wale waungu wenu mliokuwa mkiwaabudu, nafasi yenu hii hapa. Makanakum, kwa maana ilzamu makanakum, bakini hapa Wanawekwa mahala maalum watu waliokufa washirikina makafiri, waliokuwa wakiabudu masanamu, waliokuwa wakiabudu mashetani, waliokuwa wakiabudu mapango, waliokuwa wakiabudu wanadamu wenzi wao. Wataambiwa nyinyi washirikina, nafasi yenu iapa. Wa yauma nahshuruhum jamia, siku ambayo viumbe wote tutawakusanya. Anasema subhanahu wa ta'ala, siku ambayo viumbe wote tutawakusanya. Thumma naqulu, kisha baada ya kukusanywa watu wote tutasema lilladhina ashraku, kuambia wale waliomshirikisha Allah mpaka wakafika hali ya kufa wakiwa ni washirikina. Ai najma'ul fariqaini lilhisabi, Allah anasema tutayakusanya makundi mawili kwa ajili ya hisabu, waumini na makafiri, almu'minina walkafirina. Thumma naqulu lilladhina ashraku billahi, kisha tutawambia wale washirikina waliokuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tutawambia nini? Makanakum antum wa shurakaakum, makanakum antum wa shurakaukum, nafasi yenu nyinyi na wale muliokuwa mkiwaabudu, nafasi yenu hapa. Ai ilzamu makanakum, jilazimisheni nafasi yenu, antum nyinyi, walladhina abatumuhum, na wale ambao nyinyi mlikuwa mkiwaabudu. La tabrahu, musiondoke hapa, hata tandhuru, mpaka muone ma yafalu Allahu bikum, nini Mungu atawafanyia. Bakini hapa, wanaambiwa washirikina. Tunakwenda Alafu fazayyalna bainahum, Allah anasema tutawapambanua baina ya wale wema na washirikina. Ai farraqna, tutawabagua. Wamayazna, tutawapambanua bainahum, baina ya makafiri, wa baina almu'minina, na baina ya waumini. Kakaulihi, kama kauli yake subhana katika surati Yasin pale aliposema salamun qaula min rabbir rahim, amani ndiyo maneno yatakayotoka kwa Mola Bwana mtukufu mwenye hurma na rehma. Salamun qaula min rabbir rahim, tamko hili la Allah la rehma na hurma litatoka kwake siku hiyo. Alafu aseme wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, bagukeni nyinyi waovu mukae eneo la peke yenu. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, watajenga hoja waulize makafiri, kwa nini tunabaguliwa? Kwa nini tukae tofauti na hawa? Ndio Mungu atasema aya inayofuata, alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Mwisho anawaambia hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo. Hapa ndio watu watakapogawiwa. Hapa watu watakapogawiwa. Na yaangalie maneno ya Allah alivyo Bwana wa hurma na rehma. Ameanza na salamun qaula min rabbir rahim, amani ndio neno la kwanza litakalotoka mbele za Allah kuzungumza na watu hao. Kwa hivyo wanaohukumiwa kwenda motoni si kwa maana wameonewa, labda Mungu hana hurma na rehma, amewalipa wanachostahiki kulipwa. Shafahamu eh? Yani katika jambo zuri kabisa mtu kumpa haki yake anayostahiki. Umefahamu?
Akiiba haki yake anayostahiki akatwe mkono. Akizini haki yake anayostahiki apigwe mawe mpaka aondoke duniani, ndio haki yake. Akiua haki yake na yeye auawe. Akitokea mtu mpuuzi akasema sheria gani hiyo? Uislamu ndio dini gani? Ndio sheria gani hiyo? Mtu akiua alafu anauliwa, hakuna haki ya binadamu hapo. Mwambie Mungu alipozungumza alizungumza na watu wenye akili. Mungu alizungumza na watu gani? Wenye akili. Wewe bwabwaja huko huna akili, lakini Mungu alisema hivi, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi, nyinyi wenye akili mkizingatia hukumu hii, anayeua auawe, basi mna sababu ya kuishi. Kwa sababu gani? Aliyekuwa na uhakika nikiua nitauliwa, haui, atapona ye mwenyewe na atapona huyo aliyotaka kumuua. Lakini dunia ya leo mtu anamuua mtu alafu eti anapelekwa jela, anakula maharage siku ya furaha, na wao wanapelekewa vibudu wanakula. Umefahamu eh? Upumbavu huo. Si mjomba wetu au baba yetu kashakwenda akhera, we unatanua. Baada ya miaka 15 siku yake imekuangukia zali, eti umepata msamaha. Wallahi kesi hiyo haijasomwa. Mimi ninakwambia hiyo kesi haijasomwa, itakwenda kusomwa mbele za Allah, na wewe aliyokupeleka jela utakwenda kumdai mbele za Allah. Kwa nini ulinipeleka jela usinipe hukumu inayostahiki? Na mimi ya Rabbi huyu alinionea. Upo? Sahihi. Kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudhlima. Anasema subhana, ulaika ashabun nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, hawa watu wakisha kuingia huko ni milele, la yakhrujuna minha abada. Wa yauma nahshuruhum jamia, na siku ambayo viumbe wote tutawakusanya. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tutawambia washirikina. Allah anasema atawambia nini? Makanakum antum wa shurakaukum, bakini hapa katika eneo lenu nyinyi na wale mliokuwa mkiwaabudu huko duniani, Fazayyalna bainahum, alafu Allah anasema tutawapambanua baina ya waumini na makafiri kama ilivyokuja katika hiyo Yasin. Wakala shurakauhum, alafu wale waliokuwa wakiabudiwa ao akina Manata ao akina Uza ao akina Yaghutha, iyo mizimu na mapango na vyote vilivyokuwa vikiabudiwa, siku hiyo vitasema ma kuntum iyana taabudun, sisi tunakanusha mbele za Allah kwamba nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi. Ao waliokuwa wakiabudu watakataa mbele za Mwenyezi Mungu, aitabarra minhum shurakau wa humul asnam, nayo ni yale masanamu alladhina abaduhum min duni llahi, waliokuwa wakiabudu kinyume na Allah. Qala Mujahid, Imamu Mujahidi anasema yuntiqu Allahu al-awthana, Mungu atayawezesha kuzungumza masanamu. Fatakulu, yatasema ma kunna nashuru, sisi hatukuwa tukijua, bi annakum iyana taabudun, kwamba nyinyi mlikuwa mkituabudu sisi. Wama amarnakum, na wala sisi hatukuwa amrisheni, biibadatina, kwamba mtuabudu. Kakaulihi, maneno haya hapa wanayoyakataa wale waabudiwa wao ni kama kauli ya Mwenyezi Mungu katika Al-Baqara. Leo unaweza ukatekeleza amri za Bwana Piga huyo ukapiga, mnyofoe macho ukamnyofoa, mng'oe mikono ukamng'oa, asilale kwake akawa halali. Unatekeleza amri ya Bwana kwa sababu ya kutengeneza maisha yako ya dunia. Lakini siku ya Kiyama Mungu anasema idh tabarra alladhina tubiu, hao wanaoheshimiwa leo zikatekelezwa amri zao mbaya, na wewe ukajiona mtiifu sana, siku ya Kiyama huyo unayemtii atakuja kukukung'uta mchana kweupe kama wanavyosema watu. Idh tabarra alladhina tubiu, wale waliokuwa wakiheshimiwa na kunyenyekewa amri zao zikatekelezwa, siku ya Kiyama watakuja kuwakataa wale wanyenyekevu wao. Minalladhina tabau, wanajikung'uta na wafuasi wao. Kwa nini wanajikung'uta? Waraaul adhaba, kwa sababu sasa mbele yao moto wanauona. Akikubali kwamba mimi ndiyo niliyokutuma umtumbue macho fulani, akikubali kwamba mimi ndiyo niliyokutuma umtandike fulani, akikubali kwamba mimi ndiyo niliyokutuma umkatae fulani, anajua na mimi moto ule utakuwa mali yangu. Kwa hivyo anamkataa yule mtumishi wake mnyenyekevu aliyokuwa akitekeleza amri zake hata saa 9 usiku, anamkataa. Anamkataa nani? Minalladhina tabau. Sababu ni nini? Waraaul adhaba, tayari adhabu wanaiona mbele yao. Allah anasema wataqatta'at bihimul asbabu. Na hapa siku ya Kiyama yale mafungamano, huyu alikuwa bosi wangu, huyu alikuwa mkubwa wangu, siku ya Kiyama yatakuwa hayapo hayo, bal kila mmoja wetu atihi farda, atamuendea Mwenyezi Mungu akiwa yeye kama yeye na majukumu yake yeye. Sawa? Wataqatta'at bihimul asbabu, mafungamano yatakuwa yamekatika, mahusiano yatakuwa yamekatika. Unafufuka katika kaburi lako kama ulivolala ndani ya kaburi lako peke yako. Kama umeingia na bahasha ya thawabu utatoka nayo, kama umeingia na polo la madhambi utatoka nalo. Siku ya Kiyama hutoweza kumwegemezea mtu, hili mwalimu nilifanya kwa sababu ya bwana mkubwa huyo. Anakukung'uta, hakutambui. Elewa hilo kabla hujaondoka, hilo ulielewa. Hata kama unatekeleza hizo amri, jua hili ni la kwangu mwenyewe na nitakwenda kujibu mwenyewe mbele za Allah. Wataqatta'at bihimul asbabu. Haya ni maneno ya Allah. Usiyafikiri maneno haya kama maneno ya kibinadamu wanayokaa wakayatengeneza na yakiwakera wanayabadilisha. Haya ni maneno ya Allah. Waman asdaku minallahi qila, nani utampata mwenye maneno ya haki na ya kweli ukiacha maneno ya Allah? Bila shaka humpati.